Yako mbele zako, maana kuna mwingine ila Jehova Jire. Uhimidiwe, usaidiwe Jehova Jire. Baba, tunaleta maombi yetu mbele zako Baba, ukaweza kusikiliza maombi yetu Baba, ukaweza kututakasa Jehova, maana kuna mwingine ila wewe Baba. Tunaleta pia mhubiri anayekuja katika madhabahu yako. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi sitakuwa mrefu wa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kimefika kipindi chengine cha neno. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda kupiga shangwe na vigelegele tukaanza kukaribisha mhubiri wetu wa leo. Shangwe vigelegele kwa Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu amenilinda hii wiki yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ugonjwa mwingine lakini mimi haujanipata. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu mpaka nimefika katika hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu katika kitabu cha Zaburi 125. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Asante kwa kuwa Baba umetufunika na uwepo wako Jehova Mungu wangu wiki yote Masia. Kuna ugonjwa mwingine Baba yangu hata unakosa hamu ya kutembea Jehova Mungu. Lakini Baba umeniepushia Jehova Mungu wangu. Asante Jehova Mungu wangu kwa kuwa umekuwa mwaminifu katika maisha yangu Jehova Mungu wangu. Baba hata nimefika kipindi kingine, kipindi cha neno Jehova Mungu wangu. Acha Baba ukawe pamoja nami Masia wangu. Ninapoenda kunena nisinene leo yangu bali nikanena leo yako Jehova Mungu wangu. Maana unaweza, kuna kama wewe Jehova Mungu wangu. Biblia inasema tumeomba takuamini.
Amen. Zaburi 125 kuanzia 1, nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautingisiki, wakaa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Ambao wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliofika mahali hapa umefananisha na mlima wa Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wakikupiga mara ngapi, Bwana Yesu asifiwe, wewe wala hutatingisika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hapa wakikuona wanaimba wanasema ule kwa sitamani aimbe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umesimama na Mungu, hata wakikutema mara ngapi, Bwana Yesu asifiwe, wewe bado utabaki hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umefananisha na ule mlima wa Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wakikufanya mara ngapi, Bwana Yesu asifiwe, wakienda kwa waganga, Bwana Yesu asifiwe, lakini wewe bado uko hapo hapo, umekuwa kama mlima wa Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia ndani ya Yesu, Mungu atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Endelee.
Amen. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, Bwana Yesu asifiwe, ndivyo Bwana atakavyokuzunguka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanakuona wanasema yule katika maisha yake hapitii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe uko ndani ya Yesu unapitia, lakini unajikaza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikuangalia akasema ule kwa ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hajui kama wewe unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umefananisha na ule mlima wa Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Wala hujionyeshi kama wewe unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Wakuja kanisani tena unavaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haujui kama umeenda kukopa hiyo nguo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unajiona smart. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema yule ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wewe unapitia katika maisha yako, lakini unapokuwa na Mungu hata usikii kama unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Katika majaribu wewe hata utingisiki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu uko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu anasema kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana atakavyokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Katika familia yako, katika watoto wako, Mungu anakuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawakuoni kama unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu amekuzunguka na amekuweka na uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako wanakufanya mpaka unajulikana katika mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Endelee.
Amen. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyoosha mikono yao kwenye upotovu.
Bwana Yesu asifiwe. Ambaye wewe mwenye haki uliyekuja kanisani na hujapata mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Na bana fimbo ya adhabu bali fimbo ya baraka itakufikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wale waliokuja Yerusalemu kuangalia vile watu wanaendelea, hiyo fimbo yenye Yenye haki itawachapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawakuja Yerusalemu kwa nia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unajua umekuja kupata nini mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa fimbo yenye haki itakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mwema katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuwa baraka katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umekuja Yerusalemu, hujakuja kupata vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja kumwabudu Mungu kwa haki na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama kitu na Mungu abariki.
Bwana Yesu asifiwe. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wakusikia amesikia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakufunza amefunzika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitakuwa mrefu wa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Imefika kipindi chingine cha sadaka, tukaweza kusimama tukaweza kuombea sadaka zetu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Asante maana kuna mwingine na wewe Jehova. Imefika kipindi chingine cha sadaka Jehova Jire. Tunakileta mbele zako Jehova. Maana wewe ndiye mwema, unaweza na kutenda ni ahadi zako Bwana Yesu. Maana kuna mwingine la wewe Jehova. Wengine watoka kwa masomo yao, wengine watoka kwa familia zao, wengine watoka kwa kazi zao Jehova. Sikiliza maombi yao Jehova Jire, maana kuna mwingine na wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.